Mwabudu kwa roho na kweli. Haleluya. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Unastahili Ni kwa kuwa unaweza. Asante Jehova, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakuabudu na tunakupenda asubuhi ya leo, tunasema ni wewe na hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tunakuheshimu asubuhi ya leo, tunasema ni wewe. Asante Bwana kwa ajili ya kipaji cha uhai. Asante Bwana kwa ajili ya afya. Tunaliinua jina lako, tunasema unastahili. Pokea sifa na utukufu. Tunakuabudu, tunasema ni wewe na hakuna aliye kama Bwana.
Katika maisha yetu, Mfalme wa ajabu, najua utatenda katika huduma zetu, Bwana wa mabwana, utatenda katika ndoa zetu asubuhi ya leo, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mfalme mwenye nguvu na uweza, ni wewe Bwana wa mabwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo kwa sababu ya wema wako Jehova, tukijua ya kwamba unaenda kutenda, tukijua ya kwamba unaenda kutuinua Bwana, tukijua ya kwamba unaenda kutubariki. Ni asante Bwana, ni kwa kuwa unaweza. Tunakushukuru Jehova tukisema ni asante. Pokea sifa na utukufu Bwana wa mabwana. Tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana anaweza, mwambie Bwana akaweze kuonekana asubuhi ya leo, mwambie Bwana akaweze kuinua kiwango. Yeye ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Fungua kinywa chako, nataka kuona watu wakimwambia Bwana ni asante, hata kwa sababu ya kuwa hai asubuhi ya leo. Kuna wengi ambao wametuacha asubuhi hii, kwa hivyo una nafasi ya kumwambia Bwana ninakushukuru. Una nafasi ya kuliadhimisha jina la Bwana, uko na nafasi ya kuambia Bwana hakika anaweza. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, tunakutukuza Bwana wa mabwana kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo Jehova, hata sisi kuwa hai hatuchukui kama jambo la kawaida. Jehova, tumeona wema wako, pokea sifa na utukufu Mfalme. Tunakushukuru kwa sababu ya afya, tunakushukuru Jehova ni kwa sababu ya pumzi asubuhi ya leo. Tumeona wema wako juu ya maisha yetu, tumeona fadhili zako Mungu wa milele, tumeona rehema Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukainuliwe, wacha Jehova ukatukuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna wale wameondokewa na wapendwa wao, ndio maana naomba ukaweze kuwatia nguvu Bwana, ukaweze kuwainua Jehova, ukaweze kuwahifadhi na imani yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukawabariki, wacha Jehova ukawaonekanie, wakumbatie na mkono wa upendo. Neema yako Jehova ikaweze kuwa juu ya maisha yao. Bwana, onekana, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Unastahili asubuhi ya leo, wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Ni nani kama wewe Jehova Jireh? Ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Hakuna na hakutakuwa mwingine kama wewe wa kuabudu, hakuna na hakutakuweko mwingine wa kulitukuza. Tunakuabudu Jehova, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu Bwana. Tunakuabudu Jehova kwa sababu ya wingi wa rehema yako. Tumeona mkono wako wenye nguvu ukituongoza wiki hii Bwana. Umetupigania, umetutenga na magonjwa, umetuepusha na vifo. Tunalitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana haijagharimu nguvu zetu, haijagharimu wema wetu, imegharimu mkono wako Bwana, imegharimu nguvu zako Mungu wa milele. Tunakuabudu Jehova Shama, tunasema wastahili Mungu. Raboshandarabawezaya reboshekarabazaya rababo rimakantarababozikarababozae. My Father, my God, raboshandaramazaya riboshekelelebozika. Tunakuabudu Jehova, wastahili utukufu Mungu wetu, hakuna kama wewe Jehova Jireh, mwenye uwepo ni wewe Bwana, umejawa na neema Mungu wetu. Tunaomba hata wale hawajaingia katika ibada ya asubuhi ya leo Bwana, mahali walipo, tunatuma uwepo wako Jehova, nguvu zako mfalme wa ajabu zikawaharakishe kuingia katika nyumba yako, ili Bwana tukaweze kuwa pamoja tunapoliadhimisha jina lako, tunapoliadhimisha neno lako Bwana. Wastahili Mungu wetu, na wale ambao umewawezesha kuingia, na nena baraka juu ya maisha yao Bwana, wacha ukawaonekanie na ukawakumbuke, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wastahili sifa Mfalme, unastahili maabudu yoyote Jehova. Mahali hapa tunatakasa na uwepo wa Roho Mtakatifu, tunaomba kibali chako Jehova, wale manabii Ribakata rababosaya, tunakuhitaji asubuhi ya leo, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni asante Bwana wa mabwana, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema ni asante, na kila maroho ya kutumwa na kujituma tunayakamata kwa damu ya Yesu Kristo, tunayavunja na kuyaweka chini. Tunatangaza neema yako Bwana, tunatangaza kibali chako asubuhi ya leo, kwa kuwa unaweza Mungu wa milele, wastahili Jehova Jire. Rabashanda rababosaya resheka rababozika rimayandereboshanda rababo rimakanta rababozaya rababozaya rikanta rabashanda rababozaya rimakantererebozikarabashanda. Wastahili Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Bwana, unaweza Mfalme. Haleluya.
Utukufu, tunakuabudu. Asante Bwana wa mabwana, ni wewe usiyeshindwa, ni wewe unayeweza, ni wewe Bwana wa mabwana. Tunakuinua Jehova asubuhi ya leo, tunasema ya kwamba ni wewe peke yako na hakuna mwingine kama wewe. Wastahili utukufu, wastahili heshima, wastahili kuabudiwa. Manake tunakuabudu asubuhi ya leo, manake tunakupa sifa. Hatujaona mwingine kama wewe, hatujaona wa kufananisha na wewe. Tunakuabudu Jehova. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya kibali, asante Mfalme wa Israeli, neema yako imejaa maishani mwetu. Tunakuabudu Mungu wetu, tunasema ni asante. Hakuna mwingine kama wewe Bwana wa mabwana, wastahili kuabudiwa asubuhi hii ya leo, wastahili Jehova. Tunakuabudu Mungu wetu tukisema ni asante, tukisema unastahili Bwana, tukisema wewe ni mwaminifu, tukisema wewe unaweza. Pokea sifa na utukufu. Tunakuabudu Jehova Jireh. Asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Mungu wetu, tukisema ni asante. Wastahili Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana. Oh, fungua kinywa chako mwambie Bwana, hakuna aliye kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunasema ni asante Mungu wetu, ni wewe uliye mwaminifu, ni wewe uliye na nguvu Bwana, ni wewe mwenye uweza wote, ni wewe Bwana wa mabwana. Tunakushukuru kwa wema, tunakutukuza kwa uwepo wako, unastahili. Asante Bwana, tunakuabudu Bwana, tunasema ni asante Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine wastahili Jehova. Rabashanda rababo zekerebozaya rabashanda rababo zikarabazaya rimazekerebo shanda ramamazaya rimazekerebo shanda raba rikaribozia rabashanda ramamazaya wiriboshandaribazekerebobozaya Kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Sema
Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
oh, Unastahili Bwana,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Nasema unastahili Jehova,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Nasema unastahili mwenye uwezo,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili
mwambie, inua mkono wako tumwambie, unastahili mwenye nguvu,
unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Yesu, Unastahili mwenye uhai wangu,
Unastahili wewe, unastahili Bwana,
Yesu,
unastahili kuabudiwa.
Unastahili
Unastahili wewe,
unastahili Bwana,
unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Unastahili maishani mwetu Baba,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Unastahili kwenye ndoa zetu Baba,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Unastahili hapa kanisani Baba,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Unastahili Mwenyezi,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Unastahili Mwenyezi,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Asante Bwana. Najua ya kwamba katika hicho kipindi cha maombi umeweza kujitakaza, umeweza hata kuombea mambo kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa masaa haya tukaweze kuchukua dakika 2 tukaweze kukumbuka wale ambao ni wagonjwa. Haleluya. Kuna watu wagonjwa, wengine wako kwenye mahospitali, wengine wako manyumbani, wengine tunawajua, wengine hatuwajui, wengine hata ni watu wetu. Ningependa tukaweze kuchukua hiyo dakika, ni kwa sababu hautakuwa wewe si mgonjwa kwa sababu ya nguvu zako. Imegharimu tu neema na huruma ya Mwenyezi Mungu, ndiposa uko mzima asubuhi ya leo. Kwa hivyo ningependa ukaweze kuchukua tu dakika 2, ambia Mungu jambo kwa sababu ya wale wagonjwa, ambia Mungu jambo hata kwa sababu wale ambao wako kwenye maternity ward siku ya leo, ili wakaweze kujifungua baraka zao. Nataka ukachukue nafasi, ambia Mungu jambo kwa sababu ya mambo hayo mawili. Fungua kinywa chako, nataka kusikia watu ambao wanafungua vinywa vyao, wanamwambia Bwana, wanaachilia uponyaji juu ya wale ambao ni wagonjwa, wanaachilia kufunguliwa kwa sababu ya wale ambao wenye wako maternity wanangojea baraka zao asubuhi ya leo ama siku ya leo. Ni asante Bwana, ni kwa sababu wewe Mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, Bwana wa mabwana. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu ya afya ambayo umetupatia sisi mahali hapa Bwana. Tunanena uponyaji kwa sababu ya wale ambao ni wagonjwa, aidha wako kwenye majumba ama wenye wako kwenye mahospitali. Tunaachilia uponyaji wako asubuhi ya leo Bwana. Tunaachilia neema yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Labda hata wengine wanasikiza kipaza sauti hiki na vile sauti inawafikia mahali walipo, Bwana, ninaachilia nguvu mpya juu ya maisha yao. Ikiwa ni miili yao imekuwa dhaifu, ninaitisha nguvu mpya sasa katika jina la Yesu Kristo. Wale waliofungwa katika nira za magonjwa waachiliwe asubuhi ya leo katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunatuma uponyaji wako Bwana, tunatuma neno lako mahali walipo, kwenye hiyo miili ambayo haina nguvu, kwenye hiyo mifupa ambayo haijiwezi, tunaachilia neema Bwana, tunaachilia kibali maishani mwao, tunaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, malaika wa uponyaji anze kutembea kwenye hizo mahospitali, kwenye hizo majumba katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa kunaye mmoja mahali hapa ambaye ni mgonjwa, Mfalme, tunaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu. Ulisema kupitia kupigwa kwako Bwana tulipokea uponyaji, na sasa uponyaji huo ninautangaza mahali hapa, ninautangaza kwenye mahospitali, ninautangaza kwenye majumba katika jina la Yesu. Achilia uwepo wako Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaachilia uwepo wako. Ulipigwa Mfalme, ulipigwa mijeledi, damu na maji ikatoka kutuosha na kutuweka huru. Asubuhi ya leo nakumbuka wale wenye wako kwenye mataneta. Bwana, ninatuma uwepo wako mahali pale, wale waliofungwa wakafunguke katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema sasa katika hiyo maternity ward. Bwana, ninatuma malaika wako wa ulinzi, malaika wako wa kushughulikia watu wako, akiandamana na Roho Mtakatifu, wakachukua usukani katika jina la Yesu. Kuna wengine wamefungwa na nira za ukoo, kuna wengine wamefungwa na uchawi na uganga. Asubuhi ya leo, Bwana wa mabwana, kusikuwe hata yeyote ambaye ameingia kwenye mataneta atapoteza uhai wake, atapoteza mtoto wake. Tunaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sante kwa kuwa unaweza. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jehova, mahali pale ni uwepo wako tu, ni mkono wako Mfalme, na ndiposa tunautuma Bwana, mkono wenye nguvu na uweza, mkono wenye mamlaka, ukashuke juu yao, wakafunguke sasa kwa jina la Yesu, wafunguliwe wote kwa jina la Yesu. Tenda muujiza, kwa kuwa Bwana unaweza. Na kushukuru Bwana kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye uweza na wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa kuwa unatenda yale ambayo tumekuomba. Asante Bwana. Ningependa kama utaweza kusimama ukaweze kusimama. Na tunaposimama, chukua mkono wako wa kulia, wekelea kwenye tumbo lako. Mkono wako wa kulia. Nataka ukaweze kunenea tumbo hilo, maana katika tumbo hapo ndipo uzao unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona yale mambo yanaendelea hata katika nchi yetu. Kumekuwa na mambo mengi tu, na kama mnaweza kukumbuka, kuna siku nilisimama hapa na nikawaambia Mungu alinionyesha nchi yetu kukiwa kumejaa jeshi, ya kwamba hata hakuna mahali watu walikuwa wanapita.
Na watu walikuwa wanauawa. Nikamwambia nilikuwa naona mili imeachwa vile wameuawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tumefika ndipo mahali sasa. Ukikumbuka kama maandamano yaliyokuwa juzi, wazazi walipoteza watoto wengi sana, na walikuwa wanauawa wakiachwa kwa barabara, wenye kuuana hawajali. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumbo ndio inabeba uzao, ndiposa nimesema wekelea mkono wako kwenye tumbo lako. Nataka ukanenee uzao wako. Nenea uzao hata wa wale wengine ambao hawayuko mahali hapa. Ambia Mungu akaweze kulinda watoto wetu. Inaweza kuwa wako hawezi akaenda maandamano, lakini mambo ni mengi ambayo yanaendelea. Juzi tulikuwa tunaona news kule upande wa Mombasa, kuna ugonjwa umetokea, sijui kama umejionea. Kuna ugonjwa umetokea, mtu anaanza kubadilika, anaanza kutana, anakaa kama jivu, alafu anaanza kutoka vitu zinakaa boil. Zikishatoka huyo mtu anakufa. Ukimshika unaambukizwa. Kuna watu kadhaa wamekufa. Kwa hivyo nataka ukaweze kuchukua nafasi, maana labda wako hawezi akaenda maandamano, lakini wakati mshale wa muovu shetani unazunguka, unaweza ukampata kwa njia moja au ingine. Sasa nataka unenee uzao wa tumbo yako. Ambia Mungu, natabiria uzao wa tumbo yangu ya kwamba utaishi milele na milele. Unaweza ukawa hata haujaolewa, lakini kuna uzao ulio ndani yako. Anza kuunenea ukiwa mapema. Ambia Bwana, uzao wa tumbo yangu ninaufunika na damu ya Yesu Kristo. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Nataka kusikia watu ambao wanalilia uzao wao, ambao wanalilia watoto wao, ambao ambia Mungu, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako kwa sauti. Mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, ninalia kwa sababu ya uzao wa tumbo yangu Bwana. Ninaunenea baraka asubuhi ya leo. Uwe ni ule nimezaa kimwili, uwe ni ule nimezaa kiroho. Asubuhi ya leo Bwana wa mabwana, uzao wangu mfalme, uzao ulionidhihirisha, na hata ule haujafikia mfalme, hata uwe ni wa kiroho mfalme, ninauzingira na damu ya Yesu Kristo, ninaufunika na uwepo wako mtakatifu Jehova. Ninakataa kila mishale ya mwovu shetani ile huwa inazunguka mchana na usiku. Asubuhi ya leo ninaliitia jina lako kwa sababu ya watoto wangu Bwana, wafunike na neema yako, wafunike na utukufu wako Jehova, walinde Bwana wa mabwana, waepushe na kifo katika jina la Yesu Kristo. Ninanenea uzao wa tumbo hii, ninanenea uzao wangu ya kwamba wataishi katika nchi ya walio hai, ya kwamba wataona wema wako, ya kwamba wataona mafanikio juu ya maisha yao, ya kwamba watakuwa na upenyo katika jina la Yesu Kristo. Hawatateseka maishani, watafanikiwa watokapo na warudipo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu, tunakulilia asubuhi ya leo, hata ukatukumbuke kama taifa, ukatuonekanie Jehova. Oh, rabashanda rababozaya, onekana Mungu wa milele. Reboshanda rababazaya rimazekeleboshanda, ninakuabudu Bwana. Asante kwa uzao wangu wa kimwili na wa kiroho, na nena baraka juu ya maisha yao. Oh, nitaona wakifanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nitaona wakinawiri kwa afya katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa sio sehemu ya maisha yao. Rabashanda rababo, kwa jina la Yesu. Mishale inapotapakaa haitawapata, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya kushindwa, oh, haitayaweza kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu, na kushukuru Bwana. Asante Mfalme kwa Sababu unajibu maombi ya watu wako. Asante ni kwa sababu maombi yetu yanakufikia leo. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi, maombi
Yangu
yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu,
ni kiu yangu,
ni haja,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Maombi yangu,
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
yafike,
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
ni haja, Wakini,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Najua ya kwamba maombi ambayo tumeiomba siku ya leo, najua yamefikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo Mungu akawa ananionyesha maono. Kuna dadangu wa kipekee ambayo ni mimi na yeye tumebaki tu kwa madada, anaishi upande wa Nakuru, na Mungu akawa ananionyesha tuko kwake na kulikuwa na matanga. Na wakati nimeamka nikielezea dadi, nikapigiwa simu, nikaambiwa kijana yake, mtoto wake aligonjeka ghafla. Alizaliwa tu hata nafikiri ni kama 2 weeks hivi, amegonjeka ghafla akawa hapumui, so amepelekwa Nakuru Referral. Akaniambia walimpeleka na akawekwa kwa oxygen kwa sababu hakuwa anaweza kupumua vizuri. Na sister yangu alikuwa na wasiwasi sana, na kwa sababu kuna maono Mungu alikuwa amenionyesha, so mimi hata sijamwambia. Nikaanza tu wakati amekata, nikaambia dad, hiyo maono nilikuwa nakuelezea na simu yenye nimepokea, nimeambiwa mtoto amepelekwa hospitali, aliacha tu kunyonya ghafla na all of a sudden pumzi ikawa inamkatikia, so akapelekwa na amewekwa kwenye mashine. Na nikamwambia, na vile nasikia sister yangu akiongea na venye namjua, kuna mambo haiendi vizuri. Nikamwambia, so dada akaniambia acha tushikane tu mikono, lile jambo Mungu alikuwa anakuonyesha isiwe hivyo, na kama itafika Mungu aweze kuwatia nguvu. So tukaomba na sisa yangu tukaachana, akienda atanipigia simu. Nimefika hapa, hata kuna simu nimepigiwa, ndio maana nimetoka. Nikapigiwa nikiwa hapa, msichana wake ndiye amenipigia, akaniambia anti, mambo imeharibika, na akakata saa nikatoka. Ndio nikampigia nikamuuliza ni nini, akaniambia wako njiani wanaelekea Nakuru na wamepigiwa simu wakaambiwa mtoto amepasa. Hata sijawaambia kitu, nimeambia Mungu kama hiyo ndio ilikuwa mapenzi yako, jina lako lishukuriwe na uwape amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kila jambo linafanyika kwa wema. Najua ni uchungu kupoteza mtoto, nimewahi poteza, sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
na haswa kama ni mtoto wao wa kwanza. Lakini naomba ya kwamba Mungu ataweze kuwatia nguvu. Kwa hivyo ningependa tu ukaweze kuchukua dakika mbili, ukaweze kuwakumbuka tu. Ombea sister yangu, mwambie Mungu akaweze kumpea nguvu, na pia hao watoto wake ambao wamepoteza mtoto wao. Ningependa tu ukaweze kutamka jambo ili Mungu akaweze kumkumbuka, kwa sababu sister yangu ni mtu wa pressure. Na vile amenipigia simu sikusikia akiwa poa, na hata hakuwa anajua. Lakini venye nilisikia na nikaconnect na maono ambayo Mungu amenionyesha usiku, nikajua katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo ambayo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chukua tu dakika mbili ukaweze kumkumbuka, na pia ukiweza kukumbuka wale ambao wamepoteza watu wao asubuhi ya leo ama siku ya leo, kwa sababu ni wengi tu ambao wamefariki asubuhi ya leo ama wengine wamefariki usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa huwa napenda kukuambia wewe kuwa hai ni jambo la muhimu kuliko mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa hai ni jambo la muhimu kuliko kila kitu. So ningependa tu ukaweze kuchukua nafasi, ukaweze tu kuchukua nafasi, ambia Mungu jambo kwa sababu ya hiyo familia, ili Mungu akaweze kuwatia nguvu, akatutie nguvu. Haleluya. Fungua kinywa chako. Bwana ni asante kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe, Bwana wa mabwana. Ninakumbuka familia ya sister yangu Bwana, ukaweze kuwaonekania Jehova, ukaweze kuwatia nguvu Jehova. Najua ya kwamba hakuna Mungu ambaye aliye kama wewe Jehova. Ninaomba ya kwamba hata hiyo period ambapo ulikuwa umempatia huo ujauzito na akazaa huyo mtoto akiwa mzima, Bwana, ilikuwa ni makusudio yako Jehova. Ninaomba ya kwamba wakati kama huu Bwana, wanapoelekea hospitali, ninaomba Jehova ukaweze kuwatia nguvu, maana ni wewe mwenye nguvu. Ninaomba ya kwamba uwepo wako Bwana ukaweze kuwa juu ya maisha yao Bwana. Roho za presha ambazo zinaweza panda nimezikataa katika jina la Yesu. Ninanena ulinzi wa damu ya Yesu Kristo wakati kama huu Bwana. Hata Moturi na bibi yake na wafunika na uwepo wa Roho Mtakatifu. Jehova ukaweze kuwahifadhi mioyo yao Bwana, ukaweze kuwatia nguvu wakati kama huu mzito Bwana, ukaweze kuwaonekania, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Familia yote kwa ujumla, ninanena uwepo wako Bwana. Ninatuma malaika wako wakapige kituo asubuhi ya leo. Ni wewe ambaye unajua kufariji kuliko wanadamu Bwana. Ninatuma malaika wako wafariji, ukawafariji asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninajua sio rahisi kuachwa na mtoto wao, ila Bwana ninatuma uwepo wako Bwana, ninatuma nguvu zako juu ya maisha yao, waonekanie Mfalme na ukawatie nguvu. Ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe, maana yalikuwa makusudio yako Bwana. Jehova, ukawahifadhi Mfalme. Magonjwa ambayo yanaweza kuyafuata kwa sababu ya mshtuko, ninayakataa na kuyakemea katika jina la Yesu. Ninatuma uwepo wako Bwana, wewe Mungu wangu, wakumbuke na ukawaonekanie katika jina la Yesu Kristo. Wahifadhi Bwana wa mabwana, watie nguvu mpya Mfalme. Oh, wa comfort wakati kama huu katika jina la Yesu Kristo. Familia yote naifunika na uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana ukaonekane, Jehova ukawazingire, Jehova ukawafunike na damu ya Yesu Kristo. Waonekanie Bwana, watie nguvu mpya, waonekanie na ukawashikilie. Hata wale ambao wamepoteza wapendwa wao, tunanena nguvu juu ya maisha yao, ukawakumbuke na ukawaonekanie, watie moyo mkuu Bwana, maana ni wewe unaweza kufariji peke yako. Oh, waondolee uchungu wa moyo, wafariji asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuabudu, tunasema ni asante hata kwa sababu ya ibada ya hii ya leo. Tunaomba uwepo wako Bwana ukaweze kutawala na ukaweze kutamalaki. Maroho zote za kutumwa na kujituma tumezikamea katika jina la Yesu. Tunaziambia ya kwamba hazina nguvu, hazina uwezo katika ibada hii. Tunaachilia uwepo wako Bwana wa mabwana. Piga kituo mahali hapa Mfalme. Wale wameingia wakiwa wamefungwa wakafunguliwe na damu ya Yesu. Wale ambao wameingia wakiwa wagonjwa, tumeshanena uponyaji juu ya maisha yao.
Wale ambao wameingia wakiwa na shida ama namna nyingine, Bwana, ambao wameshindwa kuendelea, wanasikia wamekwama, Bwana ukawakumbuke na ukawatendee, wahifadhi, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kuanzia saa hii mpaka ibada itakapofika tamati, tunaiachilia Roho wako Mtakatifu akatawale kwenye mafundisho na kwenye neno na hata kwenye kiongozi na uimbaji wa siku ya leo. Onekana Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Pigia Bwana makofi. Hiyo ni makofi ya watu wawili. Pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tutaimba sifa mbili, tutaweza kukaribisha mafundisho. Hata ni wimbo moja tu ya kutoa baridi. Wapi makofi mazuri, makofi mazuri. Aipiga makofi ya juu kwa Yesu. O, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. 1, 2, 3, 4. Mimi naona kuna watu wanatuangalia kwa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kuna watu ama ni uniform penye hatuna. Haleluya. Ni nini? Ama mnashangaa juu nimesema tumekufiwa na niko kwa madhabahu. Ndio sababu. Sasa mnagega hivyo. Ah, hiyo kugega sio ya smart. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Si tuimbie Mungu tumekuja kanisani. Haleluya. Tuimbie Mungu tumekuja kanisani. Mizigo yenye uko nayo acha pale, Mungu aishughulikie. Kwa sababu hata ukibebana nayo hautaweza. Haleluya. Haya, piga makofi mazuri basi. Tunataka kufukuza baridi, neno likikuja tukue tuko sawa. Hai, piga makofi. We, piga makofi vizuri. Hey. O, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. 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 Baba, Baba, Baba. Wapi makofi mazuri? Inua, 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 inua. Bariki, bariki, bariki. Cheza kidogo kwa Ai, cheza kidogo kwa Yesu. Ai, hata kujitingiza, si ujitingize basi. Rukele leo. Jitingize, waimbie Yesu. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Sababu ya uhai tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Muweza, tumwambie Bwana Naona mumenyotera neno, watu wako na kiu ya neno, so takaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Neno mafunzo ya asubuhi ya leo, makofi yanaposongea hapa mbele, makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Pigia timu makofi wanapoketi pia.